Hakuna
Kofia iko wapi? Kofia gani? Kofia iko wapi? Kofia iko wapi? Kofia iko wapi? Kofia yetu. Wewe na ule rafiki yako mlipeleka kofia wapi? Kofia. Kofia.
Yaani mtaa leo hauna fomu kabisa, yani hauna fomu kabisa mtaa, yani umekauka. Yaani hapa nilipo ni nani nimebaki na hii 50 peke yake yani. Na ningeenda kwa ule mamangu pale atanipa tu chapati mbili surwa peke yake. Na hiyo ni mchana na nitakuwa sijashiba. Usiku mimi sijui nitakula nini. Hii Januari hii, kweli imeitwa Januari. Januari yani. Kama nisaidie huyu mama, at least aniangalie ka kitu. At least nipate hiyo chakula cha jioni. Lakini nami nitakuwa na huruma kiasi, sitakuwa na huruma kiaje mimi? Mama mzee huyu nimsaidie alafu hata nipeka kitu. Wacha tu mimi nimsaidie. Alafu nirudi hapa hapa nione kama kutapita mwingine. Shikamoo mama.
Maraba.
Naomba nikusaidie mzigo.
Naona utachoka mwanangu, mimi niko sawa.
Wewe ndio umechoka, unajua sisi hivi kidogo nakuomba.
Wacha mwanangu, wacha. Usipate tabu, niko sawa.
Unajua sisi ni vijana.
Eh.
Sisi unajua ni wachangamfu. Sasa acha nikusaidie tu, haina shida.
Ah, sawa mwanangu, haina shida.
Sawa, twende mama.
Aha.
Na ile jua hii. Hata usiseme. Unajua ni kitu kama lile la Disemba.
Jua ni kali. Jua si la kawaida.
Jua kali kabisa hii.
Nimechoka mimi mwenyewe hasa.
Lakini tushafika lakini.
Ndio hapa nyumbani kwangu mjukuu wangu.
Sawa, tushakufikisha sasa.
Karibu mwanangu.
Asante mama, mimi naona nishakufikisha, acha nikuache.
Subiri kidogo.
Mami, mimi nimekusaidia tu kwa maji.
Kuna juisi.
Asante.
Karibu mwanangu.
Wangu nimeshukuru. Nimeshukuru kwa maji.
Haya, karibu mjukuu.
Sasa acha mimi niende zangu.
Usende mjukuu wangu,
Mimi nimekusaidia tu kama mjukuu wako. Chukulia tu kama mjukuu wako amekusaidia.
usijali. Kuna kitu kidogo hapo ndani nataka nikusaidie nacho.
Sasa acha basi, acha nisubiri.
Haya, haya, chukua hii kofia mjukuu wangu, hii kofia itakusaidia.
Iko feta nisaidie. Na ile jua kama unajulia mama. Unajua jua mkali.
Usijali, usijali mjukuu wangu.
Ah, sawa, acha niende.
Haya, safari njema.
Ah, sawa, asante.
Haya, karibu.
Yaani leo mara ya kwanza nafanya kazi na nilipo vitu vya ajabu ajabu hizi kama hizi kofia. Sasa kofia itanisaidia na nini mimi? Mwenyewe niko na njaa, sasa ingenipa 50 bob kama kamia nikaongeza chapati surwa kule. Sasa nipate usapa. Hata nipa kofia. Sasa kofia itanisaidia na nini mimi? Hata mimi niboresha umada.
Sasa bosi Haji yule. Haya, toka lini bosi Haji ukavaa kofia? Ndio maana leo jua ni kali.
Basi nisikwambie. Kuna mada fulani pale, sio yule wa kule mwisho kule.
Wapi?
Yule nyanya fulani ambaye yuko peke yake kule kando kule. Ile nyumba ambayo kule mwisho.
Ah, simjui huyo.
Yule nyanya sijui muita sijui mchawi nini na nini.
Oh, yule nyanya mwenye kule chini.
Yule fulani kule yule. Basi nimeenda namsaidia mzigo fresh, mimi nafikiri basi atanipa kitu cha maana. Atanipa labda 50 labda 100 nikapate ngaa kidogo surwa nini na nini. Hata nipa kofia, basi kofia itanisaidia nini mimi?
Na hii kofia sasa ni kubwa hii. Hebu ivae kwa sababu mimi sijawahi kuona kabisa ukivaa umevaa kama umevaa kofia.
Kofia. Eti nashangaa kofia, mimi na kofia wapi na wapi sasa? Mimi na kofia wapi na wapi sasa? Tena kofia
Uko wapi? Ah, kwani bosi Haji ashakuwa mchawi ama yule mama taresha mwiza chama?
unahisi niko hapa mimi?
Kwa tutatoa na roho wewe.
Si niko hapa sasa wewe.
Wajua ulikuwa wakati umevaa kofia ulikuwa mpotea.
Sasa nipotea wapi na mimi niko hapa mimi?
Hebu leta nikuonyeshe, leta nikuonyeshe.
Uko wapi Salo? Kweli bana, uko wapi Salo? Salo uko wapi Salo? Kweli bana. Uko wapi? Salo. Salo.
Si mimi ndio niko hapa, umeona?
Ah, kweli bana. Kweli bana. Bana sasa unajua vipi? Acha hii kitu mimi nikampelekea yule mama pale.
Hebu acha ushamba wewe. Yaani sasa umesema uko na shilingi 50, wala chapati mbili surwa, jioni hujui utakula nini. Basikia, fanya hivi, tushaomoka. Hebu twende hivi.
Unajua kofia watu hiyo mzee.
Siku ya leo sielewi yani. Nasikia njaa hapa nilipo yani. Nasikia njaa sana.
Sasa utasikia njaa na tuko na ATM hapa.
Sasa unajua ATM wale ulipewa. Na sana mpaka mkombe ruhusa wewe na ndo alipigia. Mimi naweza enda nikashikwa huko.
Au usio na wasiwasi. Usikia njaa tu wewe.
Mimi nasikia njaa.
Ah, nisubiri.
Maisha haya.
Ona vitu.
Ndo nakupendea hapo, hebu utulie basi.
Ona vitu sasa utulie wewe, mbona umeanza kunini hapa?
Wewe ni mkate huo?
Ona vitu hivyo eh.
Sasa mambo kama haya.
Ulikuwa usikia njaa ya nini sasa?
Nasikia njaa sana.
Ulikuwa usikia njaa za nini sasa? Vitu ndio hivyo bana.
Wewe blue band.
Ah. Kwa usikia njaa na tuko na ATM.
Oh, uko sawa?
Uko sawa vipi na tunakula sote hapa?
Tunakula nini? Oh, wewe kula huko.
Tulia hapo.
Wewe kula huko. Na blue band tuchocha hii.
Ah, utachocha.
Basaji.
Mpenzi wangu, Sasa kusema kwamba mimi nilikwambia achana na kaka kijana kako masumbuana tu, mtu mwenyewe hana pesa bila hata kuvaa. Nini mbaya unahangaika mpaka sasa?
Mzote bibi usinikumbushe. Yaani just imagine ameninunulia hii simu.
Nini mbaya?
Mimi nataka kutembea na hii simu kweli? Nataka kutumia hii simu, iangalie.
Hebu hii si mama remote jamani. Sawa, lakini ndio uwezo wake.
Simu yenyewe hata mtu akiongea hata hasikiki sauti.
Achana.
Sasa hii simu gani?
Ndio nakwambia achana naye mpenzi wangu. Hizi ni kudhalilishana. Mimi usijali, mimi nitakununulia simu. Na sasa hii kuna pesa nakupatia we, acha nikuhesabie ukachukue simu hizi hapa, shika. Za kutosha kama bado niongezee. Ongeze ngapi? Shika hizi. Hizi kesho nitakupigia, tutaenda outing, sawa? Mimi nakupenda. Niliamua hutaachana na ule kijana wako. Sili silali.
Basi nchichi yule. Achana wanawake watu wa ajabu sana. Sasa kwangu nkosa nini mpaka mama kunichiti? Sawa tu, semeamua. Haina shida.
Hizi ndio kofia tumetafuta kwa siku nyingi sana.
Kofia gani?
Kwa usalama wako unaitoa hii.
Kofia gani jamaa? Kofia gani? Kofia bana. Sio kofia bana. Kofia bana. Kofia. Kofia gani?
Vijana siku hizi mbona hawana heshima namna hii? Allah. Mbio za nini? Mbio za nini? Madogo hayo, hata kama nionyesha madogo hayo. Madogo hayo, atoka nionyesha madogo.
Oh, vipi mzee? Umemwona mtu amepiga ameshikilia kofia nyeusi amepita hapa?
Namuona mpita mtu anakuja hata nipiga kumbo nikaanguka mimi. Ana nini?
Ah, huyo kijana tunamtafuta ameshikilia kofia nyeusi.
Ah, bwana nyi watoto wadogo hamtamuweza huyu.
Achana naye kibaka huyo mzee, achana naye kibaka tu, achana naye mzee kibaka huyo.
Hatushindi na lolote mzee. Hamtamuweza madogo, hamtamuweza nyinyi hawa. Ah, nyi vijana sasa mnalipi basi?
Oh, ametupotea udogo mazee. Ama ametupotea kimazinga umbo.
Na sasa sijui anatupotelea kivipi yani.
Haina noma, atangilana kwenye 18 zetu.
Siwezi elewa.
Yule msichana nimemkosea nini mimi? Kila kitu mimi nampa yani. Niko tayari hata mimi mwenyewe sing'are, lakini yeye ang'are. Niko tayari mimi nisile, lakini yeye ale. Nimemkosea nini lakini mimi? Yaani mimi Salim, mimi Salim. Mbona mama kunifanyia hivi? Ya mama kunitesa. Yaani anachukulia kama mimi ni takataka vile yani. Sawa, lakini Mungu atanilipia. Kama Mungu kunifanyia hivyo pia. Sawa, ama nastahili pia kufanyiwa hivyo. Kwa sababu sina hela. Hela tu ndo nifanya mimi mpaka sasa hii yani nachitiwa.
Yule si Salim yule. Sasa ufanya nini pale na majalalani? Watu wengine bana nao. Salo.
Wewe ndugu yangu, mbona maeneo haya tena?
Wewe niache tu nikae huku huku bana.
Sasa ukae huko vipi wewe? Mbona sikuelewi?
Yaani demu wangu wa kunichiti mimi. Yaani mchukulia kama takataka, ndio maana nimekuja hata huku takatakani.
Sikuelewi unamaanisha nini sasa?
Yaani demu wangu wa kunichiti mimi yani. Kunichiti mimi.
Mimi ndo nikasema mambo ya mapenzi nimeachana nao kabisa, nilikoma yani kabisa yani. Afadhali ng'ang'ane na nini na ili tumbo langu.
Sasa ndo maanisha nini ukisema hivyo?
Sasa wewe Salo, kama kwa wewe ni huyo demu, ungechiti na chali kama wewe kweli?
Kwa ukae ukikumbuka, no condition is permanent. Ipo siku na mimi nitakuja kuwa na hela.
Sasa wewe mwenyewe, sasa hapo ndo ukiwa na hela hapo sasa, lakini sasa wewe mwenyewe hauna pesa na tumbo lako mwenyewe la kushinda hilo. Mbona unajitia majanga majanga ya makubwa makubwa na madogo madogo lakini sana.
Yaani mwangu mwenye nimedate naye na miaka, yani nimedate naye miaka miwili. Yaani chiti hivi rahisi rahisi sana na mtu mwenye hana maana kabisa.
Sala, tafuta pesa. Msikie? Tafuta pesa, kuwa na gari au yote atakuja yenyewe. Hata usiwe na wasiwasi. Umeelewa? Anyway, niko na idea.
Idea gani tena?
Kwa wenzetu.
Bana, sisi tumekuja tumeona wewe ndio pekee yako utakayetusaidia. Tulikutana na wewe pale tukimfukuza yule kijana alikuwa ameshikilia kofia nyeusi, lakini tulivyokutana na wewe pale hatukumuona tena, na ukatuambia hatutawezana naye yule kijana. Nataka utueleweshe ni kivipi ama ni kwa nini hatutawezana naye, maana wewe ndo msaada kwetu mzee wangu.
Kijana kwanza waitwa nani?
Mimi naitwa Mokse.
Na wewe
Naitwa Mama.
semeni shida yenu.
Sisi tumekuja hapa bana, tunataka tusaidie tupate ile kofia.
Sasa niliwaambia yule kijana hamtampata wala kofia hamtaipata, na yule kijana ni maji marefu. Yule kijana amepita sehemu. Kwa hivyo mnachokitafuta hamtakipata.
Sisi bana, ile kofia ni mali yetu, ni haki yetu ile kofia. Na katika kazi zetu itatusaidia sana mzee wangu. Wewe unatuambiaje maneno hayo? Vipi huyu mzee?
Na tena nyinyi si ndio mlionidharau na kunitukana, kuniambia kwamba mimi sifai sijui lolote, kisha mimi ndio mmekuja taka ushauri. Sasa na mimi nawaambia kamtafuteni mwenye kujua na mwenye kufahamu awapatie ushauri, mkachukue kofia na mkampate.
Angalia, hamna mzee, na sisi pia. Angalia, achana na huyu mzee. Hakuna kitu cha shindikana chini ya jua. Chini ya jua kitu chochote hakuna.
Muondoke hapa, muondoke hapa, muondoke hapa.
Kofia tutaipata na hakuna lolote. Twende. Kibaka tu mzee.
Ala nyinyi. Sitaki balaa. Namna gani nyinyi?
Vipi? Mama, surprise nini kuja kwa nyumba?
Poa. Nimekuja unipigii, sikuoni.
Mimi ni chiti yani.
Wale.
Yule msichana ni nampenda sana.
Sasa nikaamua nije.
Kwa nakaa paka najihukumu. Mimi nakaje na shina kale ka kijana matakataka, kijana kachafu, akajui kuvaa, akajui lolote. Paka najihukumu.
Sasa yule atakutia pressure kweli. Nini?
Niko sawa.
Uko sawa?
Sasa mimi nakaa hata mtaa mzima unajua mimi nashia naye. Afu najisikia vipi? Nini baya? Nini?
Uko sawa.
Kwa hivyo kama wewe uliachana nayo niambie tu.
Nini?
Niambie Chichi, niambie, mbona wanitia wasiwasi? Nielezee nawe.
Shoga yangu. Tulikuwa tumekaa nje kwa mbabazi wangu. Yaliyotukuta.
Niambie basi.
Tumekaa nje tupiga story wenyewe. Ghafla mara tunkaa tushtukizia fimbo.
Fimbo?
Wewe niache hata.
Bado hujaacha mitani yako?
Mitani gani? Nakwambia fimbo, sema mitani. Huoni hizi alama za fimbo?
Bado hujaacha mambo yako?
Mambo gani?
Si ulikataza kuhusu kuzunguka na baba. Zoea kazi yako kuzunguka na baba wa watu. Ukiona mtu ana pesa tu wataka kwenda naye. Hujui hata pesa nzitoa wapi.
Leo hii wewe ndio kuniambia maneno hayo kweli?
Si ndio umemwacha mume wako aenda kuzurura na mibaba.
Rahma, siamini walai. Wewe ndio kuniambia maneno haya?
Ujue
Wanaambia hivyo. Nimetoka huko nimekuja hapa nimeona utanisaidia. Kumbe nitamkia maneno haya kunivunja moyo.
Si umeyatafuta mwenyewe. Umeyatafuta mwenyewe, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Nimetafuta mwenyewe gani? Rahma, simkia maneno hayo. Kweli nitamkia mimi maneno hayo.
Sasa zunguka na baba, umeona ana pesa, hujui pesa nzipataje.
Shosti wewe, wanaambia hivyo.
Hujui huyo mbaba pesa amezipata wapi?
Kesho tena nije hapa kwenu. Kesho tena nakwambia.
Haya ndo basi.
Basi jana nisikwambie jana mzee. Jana napita pita maskani nyingine hiyo. Wahuni hawa mzee.
Nadhani kawaje?
Nduki bata atakayekofia bana.
Acha Ndani kawaje?
Hey, si mbio hizo, mbio nduki mzee tafukuzana. Nduki. Kufika mahali hivi mzee. Mimi nikapa kofia nikapotea.
Mwanangu chunga, unajua tena yuko pendo yote mkajia.
Hapa mzee, hapa naomba hapa watambulia patupu.
Chunga sana mwanangu. Unajua tukuponza.
Hii kofia iende mahali popote.
Sasa uponza mwanangu.
Nakwambia hapa watambulia patupu hapa. Hapati chochote hapa. Nakwambia nakuhakikishia mimi.
Sawa sawa, haina shida. Lakini leo jua likachoma kweli.
Ndio wakati wake utafanyaje?
Bana.
Na nini tena?
Hata kama hajauza kitu tangu usiku hajauza kitu.
Wewe sasa ungetoka na maziwa bana. Angalia jua kali lote hili.
Mimi nimeudhika bana. Yaani nimeangalia draw zote hazina kitu kabisa.
Sasa mbio zote hizi ungetoka na maziwa nawe.
Mimi nimeboeka bana. Mwanzo hata mimi nimechoka na hizi dili ndogo ndogo za kuuza sijui mikate, sijui maziwa.
Sasa kuna jipi?
Mimi niko na idea.
Idea gani?
Hebu tuanze.
Sana pia pesa ndio hiyo hapo.
Pesa ndio hiyo.
Sasa wewe ingia hapo kwenye mchezo wewe.
Sema niingie mimi nifanye mambo yangu.
Haina shida, mimi nakusubiria hapa.
Au sio?
Ah,
Chiki vitu hivi. Chiki vitu hivi.
sasa dili kama hizi kwanza leo hakuna dili ndogo ndogo.
Hakuna hizi dili za kijinga jinga sasa hivi. Mambo ni hayo sasa.
Sasa mambo ni haya.
Tunaiba vitu alafu tunapumzika mwezi mzima.
Fanya hivi.
Hebu sawa. Tuanze.
Kofia iko wapi? Kofia gani? Kofia iko wapi? Kofia yetu. Wewe na yule rafiki yako mlipeleka kofia wapi? Nataka kofia. Nataka kofia. Namba iko wapi? Toa namba, toa namba. Toa namba. Najua unaijua. Toa namba. Toa namba. Leta namba. Toa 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 namba. Maliza. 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 Bado mbili. Bado mbili. Ole wako asikushike. Ole wako. Wacha ujinga, unasumbua tena. Unasumbua. Halo, msikie huyu bwana wako hapa. Ongea. Halo. Ongea. Halo, umemsikia? Tunataka kofia hapa, la sivyo kichwa chake halali yetu. Umesikia? Tunakupa jisali moja tu, sawa? Hatutaki mchezo, tunataka kofia. Sasa wewe ole wako kofia tuchelewe. Tunakuchinja na kofia hatutaki tena, umesikia?
Sasa ubwege naye. Yaani ameenda kukaa mahali, apatikana yule jamaa siku pia ni ndo nawapelekea. Wewe utakaje ki nini sijui vipi, yani umekaa vipi mtaani unakaa tu hivi hivi bure bure. Usitafute mahali tu ujifiche. Unajua kofia inatafutwa hii. Kwangu unajiweka mahali umejianika mpaka ushashikwa sasa. Sasa kofia ni yani kofia sasa ndio niwapelekea wale jamaa sasa. Sasa nitafanya nini? Itabidi tu niwapelekee. Bado na nyingine bana.
Bwege, kuja hapa wewe. Kuja hapa. Ilikuwa bado kidogo pitishe saa. Fanya vizuri sana kuja na leta kofia.
Ah, nataka rafiki yangu mwanzo.
Rafiki yako yuko, leta kofia.
Mwanzo nimuone rafiki yangu ndo kofia hii hapa na
Sawa, subiri hapo hapo. Wewe mkali, mlete wewe bwege hapa. Jamaa yake amekuja na ile kofia. Subiri hapo hapo. Sisi hadi zetu si za urongo. Bora kofia utupe mikononi.
Nataka tu rafiki yangu awe salama.
Rafiki yako yuko salama. Mwachilie, mwachilie. Mwachilie, mwachilie. Ndani ndani zenu. Kofia ndio hii tumeipata. Kile tumai mambo yetu yote. Pia hii ndo mali yetu tumeitafuta. Twende zetu.
Vipi, uko sawa lakini?
Shukran kaka. Nilidhani hatutaonana tena.
Ah, wewe ni rafiki yangu bana. Mimi siwezi kukuacha kwa wale wajinga wajinga wa kudhuru hapa.
Si tu wamepata kofia yao, hatimaye hawatatusumbua tena.
Unafikiri mimi ni mjinga mimi?
Kwa maanisha nini?
Ile kofia ni mali yetu. Na haiwezi kutoka rahisi rahisi hivyo. Vipi?
Karibu bosi wangu.
Safi, niambie.
Nzuri nzuri.
Naona una makofia makali makali hapa, ngapi ngapi?
Kuna 700, 800, 600, 650, 500 iko. Sasa angalau inakupendeza. Hii bosi wangu naona itakutoa vizuri.
Nasema hii hapa.
Kwako.
Hii.
Hebu angalia. Angalia ilipokupendeza hii.
Iko sawa lakini unajua sasa hii mimi nataka
450, 500.
Kama hiyo unaniuzia ngapi?
Hii 500 hii kwa wewe boss.
500. Punguza na jua kali.
Sasa kwa jua kali lakini siona sasa hivi kuna family nini. Sure.
Punguza
Sasa 450 kwako. 450.
450. Fanya 400. Punguza pia 50 basi 400, chukua 400.
Sasa unajua sasa jua kali sasa hii mambo mengi.
Nachukua 400 bro.
Kwa wewe basi boss, kwa leo tu. Nipe
Chukua 400 basi. Chukua 400 bei ya haraka. Sawa. Sawa. Ngoja fresh kwa jua hii. Sawa bro, shukran. Poa, tuonane.
Karibu.
Umefanya vizuri sana kwa sababu nilikuwa najua sisi kuisha.
Ah, ile kofia ile. Ah, ilikuwa hizi kututoka rahisi kabisa.
Sasa itakuwaje ukijua kwa tumewapa kofia fake?
Niko na idea.
Idea gani tena?
Twende zetu. Wewe nifuate.